Aisee, hii ni suti. Hili ni vazi la heshima. Ukivaa suti ukaenda sehemu za bata, lazima ubehave tofauti kiheshima. Hata unaposalimia watu, upo baa umepiga suti zako hivi, unasalimia vizuri. Salama eh? Tupo vizuri. Kiheshima kabisa. Huwezi ukavaa suti ukasema kama kawa. Unyama mwingi, unyama tena kati unyama tayari ushatupia. Wewe nani Abduli? Unafeli. Alafu ukivaa suti ukiwa baa, hata mziki ukipiga, unacheza kiheshima. Unafanya hivi. Unaona toto zinapita pale, nani njoo ni unampa 300,000, kesho anakuachia nani? Okay. Safi kabisa. Uwezo kama suti tukacheza hivi eti. Hivi. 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 Hauwezi. Suti ni vazi la heshima. Eti unacheza hivi eti. Suti hapana. Usanipata. Alafu kivaa suti kidogo lugha ije. Suti inaendana na Kiingereza. Unashangaa tukitupia suti unasema the validation of jurisdiction is very strategic and we need to go to the high court to deal with this issue perpendicularly. Unashangaa Kiingereza kinakuja. Hasa hicho Kiingereza ambacho mimi nakisemea hicho naenda kukipeleka Kenya. Kwenye tour yangu ya Kenya ile. Kuanzia tarehe 30 mwezi huu wa 10 mpaka 3 mwezi wa 11. Na tour yangu Kenya kule nawakilisha taifa. Wachache sana ndio wakilisha taifa kimataifa. Mimi, Yanga na Simba. Unabisha? Ndio ukweli.
Ah, basi inatosha.
Haona nani? Spika Tulia Ackson. Wachache sana. Kwa hiyo trailer linaanzia kesho Ijumaa. No, leo Ijumaa sasa. Leo Ijumaa pale Punchline TZ pale kuna show. Nitapiga mimi Kiingereza vizuri kabisa. Anakuja mtaalamu mmoja Latif Lovejoy kutoka huko nani Uingereza, UK. Atakuwa pale kujiandaa na hiyo tour yangu ya Kenya hiyo. Wachache sana tunawakilisha taifa kimataifa. Mimi, Diamond, Simba, Yanga, Tulia Ackson. Nani mwingine?